Mradi wa Bonde la Msimbazi utatoa suluhisho la kudumu kwa miundombinu ya kukidhi mafuriko kwa kujenga njia za kuelekeza maji, kujenga kingo za mto, kudhibiti kujaa kwa mchanga katika mto, kudhibiti mmomonyoko wa udongo, kupanua na kujenga daraja la juu la eneo la Jangwani, kuepusha madhara ya mafuriko na kubadilisha eneo owevu la Jangwani kuwa eneo la vivutio vya jiji. Mradi huu pia utawezesha kuhamishwa kwa ofisi za mabasi yaendayo haraka kutoka eneo la Jangwani kwenda Ubungo Maziwa kwa kuwa imekuwa ikiathiriwa na mafuriko yanayotokea katika bonde la Msimbazi kila mwaka.
We trust that this project will go a long way in making life better for the people that live close or maybe too close to the Msimbazi River. And this project, together with the project that you already mentioned on the waste, this we see as the first projects of a portfolio we would like to build further with Invest International and with Tanzania for the coming years. And let's say that crucial in that portfolio will be sustainable infrastructure. So we're very happy to start with this and to partner up further also in the future with World Bank and other partners that want to work on this. For the people of the Msimbazi River project, I wish them a bright future and a very nice city park.